Wiki 2 zilizopita tulitua katika kitongoji duni cha Kibra na kumpata Sharon Atieno aliye na uvimbe katika titi lake moja, hali ambayo ilimzuia kujiunga na shule ya upili kwani umbo na uzani wa titi hilo si wa kawaida.
Breast condition as Sharon has at her age is very unusual. Unfortunately, I've seen a few in teenagers that have breast conditions like this, but it is very rare.
Lakini leo Msamaria mwema alifika na Sharon anafanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kijabe. Upasuaji huo ulichukua muda wa saa 4 na kulingana na daktari, uvimbe huo sio wa kawaida na huenda hataweza kutumia titi hilo kumnyonyesha mwanawe atakapojifungua, kwani titi lake limetolewa.
She won't be able to breastfeed on that side going forward, but certainly the left breast is normal, and so she'll be able to breastfeed a baby normally just with one breast.
Kwa sasa chembe-chembe za uvimbe huo zimeweza kuchukuliwa na kupelekwa katika maabara ili kubaini tatizo na iwapo watapewa matibabu mengine kando na upasuaji huo.
And we've reconstructed it at the moment with a simple implant which has been placed under the residual breast tissue, so hopefully now it will heal well.
Vivian Achieng ambaye alimchukua Sharon baada ya wazazi wake kufariki alielezea furaha yake akisema kuwa hatimaye mpwa wake ataweza kujiunga na shule ya upili kama wanafunzi wenzake na kuweza kuendelea na maisha yake ya kawaida.
Nilikuwa na wasiwasi sana, lakini nimeshukuru watu wa K24 tangu wakuje kwa nyumba wamfanyie interview. Sikusikia simu yoyote, but baadaye walinipigia wakaniambia wanaweza saidia mtoto.
Kilichosalia sasa ni muda wa Sharon kupata afueni ili aweze kurejelea hali yake ya kawaida.
Panga nimrudishe shule aende ajoin juu angefaa afanye form 1.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Georgina Magondu, K24, saa 1.